Ramadhani mjukuu wangu, vipi baba? Mama yako anaendeleaje? Kwa sababu sijasikia kitu chochote kutoka kwa Lati. Vipi baba yako? Wamepatana sasa? Kwa sababu nilimwambia baba yako sitaki aniletee upumbavu. Alimpoteza Lati na maisha yake yalikuwa magumu sana. Asije akaniletee tena tatizo ambalo tulipitia kipindi kile. Kuokota okota wanawake tu. Samahani mjukuu wangu kwa kukwambia haya, lakini siwezi kuficha kama wazazi wako wanavyokuficha. Wewe sasa hivi ni mtu mzima na unaweza kupambana dhidi ya kitu chochote ambacho kitatokea. Ramadhani, wewe ni baba wa familia utakayemnyosha baba yako na mama yako pindi wanapokosea. Hebu unganisha hii familia yenu, wasianze kusambaratika huku na kule. Tunahitaji muunganiko, eh? Ramadhani.
Bibi, mbona unawaza sana bibi? Mimi nadhani wao wameshaamua ni kitu gani ambacho wanatakiwa wafanye. Mwanzoni nilikuwa nampigania mama na kusema mama usiondoke, baba pia sitaki aondoke, nataka wote muwe pamoja. Lakini baba amesema kwamba anataka kuoa mke mwingine na amwache mama. Mama naye hataki baba akae pale nyumbani, amesema baba akioa mke mwingine aondoke. Bibi, na kuhakikishia limekuwa kama jumba la uwanja wa vita, kila mtu anataka abaki peke yake. Bibi, mama ananiambia wao ni watu wazima, sasa wameshaamua. Mimi Ramadhani sina chochote cha kufanya. Bibi, mimi nikajua wewe unaweza kuwaunganisha, na wewe kumbe umeshindwa, unasubiri simba nije niwaunganishe. Aa bibi, haitowezekana nadhani kabisa.
Aa jamani, mume wangu, unashindwaje mambo madogo kama hayo? Wale kwako ni watoto wadogo, inabidi uamuru. Hicho wanachokifanya wanaharibu maisha mwanangu, eh? Mpenzi wangu, nikwambie tu, watakapoachana baba na mama yako, unadhani nani atakayepata tabu? Ni baba yako, kwa sababu huku anakoelekea hapajui. Na siku zote nikwambie, nyinyi wanaume, Ramadhani mjukuu wangu, mnapoamua kufanya mambo yenu huwa mnaenda bila kujali hatari iliyoko mbele yenu, lakini sisi wanawake huwa tunaanza kuiona hatari ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo mimi Ramadhani sikubaliani na baba yako kwenda kupata mke mwingine mwanangu, eh? Najua kabisa kule atakwenda kuteseka na atakwenda kuangukia pua. Sitaki amwache Lati. Lati ni mwanamke shujaa.
Bibi, mimi naona sasa bibi, tuwaachie wale ni watu wazima, na baba akiangukia pua, mimi nitaliokota pua lake na kuligeuza kisogoni, kwa sababu yeye ndo ametusaliti. Bibi, sitomruhusu mtu amuuzi mama yangu. Mimi nampenda sana mama yangu na amekuwa akitupigania kwa wakati wote huo. Bibi, usijali, wewe mke wangu nitakulinda. Nina mishale bibi na visu, lakini sina bunduki ya kuweza kukulinda. Mke wangu, nimekuja nina njaa, nikaona nipite hapa nile, lakini mke wangu na wewe umeleta maswala ya baba na mama. Wameniambia wao ni watu wazima. Bibi, mimi kama baba ameamua kuondoka, basi tumwache aondoke, akaangukie pua tuligeuzie nyuma. Ama wewe unasemaje bibi? Wewe huoni ni furaha kugeuzia pua nyuma?
Ramadhani mjukuu wangu, wacha vituko hivyo, eh? Hatuko kwenye vikatuni, bali tunaongea uhalisia mjukuu wangu. Baba yako na mama yako hawatakiwi waachane. Lati mie ndo mkwe wangu, huyo mwingine mie hata siyemjui. Wewe unamjua huyo mwingine?
Hapana bibi, labda hatokuwa mrembo kama mama yangu.
Ruthi mwanangu, hebu niambie mama, umeshindaje hapa nyumbani? Na unafurahia kuwepo nyumbani ama kuna kitu unataka ukifanye? Unataka kusoma labda kompyuta, unataka kujifunza kitu chochote? Unajua wakati huu ambao uko hapa nyumbani ni vizuri ukautumia. Wewe bado unahitajika uende chuo, na mimi na mama yako na baba yako na ndugu zako pia Tunatamani wewe uje uwe ni mkubwa ambaye una kazi nzuri, una mambo mazuri ya kuvutia. Mwanangu, wewe una malengo gani katika maisha yako? Umewahi kutamani kuwa nani? Na unafanyaje ili kuweza kutimiza ndoto zako? Kwa sababu mimi najua Ruthi una akili sana mwanangu, na chochote unachoamua katika hii dunia unaweza kuwa. Hebu niambie basi, una mpango gani? Mama, mimi nataka kuwa daktari wa magonjwa sugu, niwe natibu watu. Mama, nataka ndoto zangu ziweze kutimia. Najua masomo ni magumu, lakini nitajitahidi ili niweze kufaulu. Mama, mimi natamani mnapokuwa mnaumwa, mnakuja kwa Dr. Ruthi, mnakuja na watibu. Kwa nini mama umeniuliza hayo yote? Mama, umenikumbusha ndoto zangu. Nimetambua kwamba nina ndoto za kuweza kutimiza. Imelda husema anataka kuwa mwanasheria mkubwa na awasaidie watu katika masuala ya sheria. Lakini mimi ni daktari, tena daktari bingwa, bingwa kwa kabisa. Oh mama, leo umeniletea zawadi gani lakini? Nimekumisi. Mwanangu, nimefurahi sana wewe kuniambia hayo maneno ya kwamba unataka kuwa daktari bingwa. Basi ngoja nikwambie mwanangu, timiza ndoto zako. Usikubali mtu yoyote akakuharibia ndoto zako. Watakuja vijana wengi sana kwa sababu wewe ni mrembo. Lakini sio kwamba wanaokuja vijana kwamba wanakupenda. Wanataka wakuharibie maisha yako. Kaa mbali nao. Ikiwezekana ni vyema ukamweleza mama yako ama ukanieleza mimi, mama yako mdogo. Ruthi, unajua namna gani sote tunakupenda na tunatamani uweze kufikisha malengo yako. Nitasikitika sana iwapo utatuangusha mimi, mama yako na baba yako. Utakuwa umetuvua nguo mwanangu. Ruthi, wewe ni msichana wa thamani. Thamini ulichokuwa nacho. Mama, kwa nini umeniambia yote hayo? Kwa nini leo umekuja na kuniambia maneno hujaniletea zawadi? Kwani mama nimefanya kitu kibaya? Mama, hujawahi hata siku moja kukaa na mimi na kunieleza hayo ulionieleza. Sijui ni wapi nimekosea. Mama, tulienda dukani na tulikutana na kaka mmoja. Aliniambia ananipenda sana. Imelda alimtukana na kumwambia muache na kukaa mbali naye. Mimi nikaona sio vibaya, nikazungumza naye. Nilisikia ukiwa na rafiki wa kiume unakuwa na furaha, na mimi nilikuwa najaribu kuitafuta furaha ya ziada. Mama, ni hivyo tu, sijafanya chochote. Mwanangu, hayo ndo niliyokuwa nayasema. Hao vijana ndio niliyokuwa nawaongelea. Kaa nao mbali, sio watu wazuri. Watakuharibia maisha, tena wanaharibu maisha vibaya. Na wakishaharibu wanakimbia na kukuacha. Tabu inakuwepo kwa upande wetu. Mwanangu, nakupenda. Nimeona mbali, nimekuona mrembo, ukiwa daktari mkubwa sana. Ukiwahudumia watu wengi. Sitaki ndoto zako zikatishwe. Zawadi utapata mwanangu.
Sasa nimekuona. Unajua kuna wakati nilikaa hivi nikawa nawaza haka kama mwanamke kameenda wapi? Hadi nikaanza kumfuatilia Irene nyuma nyuma, nikijua kwamba ameshakuja kukukong'ota tena. Lakini kumbe uliamua tu kuondoka. Hebu niambie, ulienda wapi? Na ulikuwa na simu yangu hata kuniambia Gracious, sasa sionekani, sipo nyumbani, kuna mahali nipo. Hukuwahi kufanya hivyo. Na kila wakati nilikuwa nikikupigia unakata simu yangu. Yaani ni kama vile nilikuwa nafanya kazi bure. Nikafikiri basi hata sasa hivi labda utakuwa kwenye kajeneza huko chini, umekaa umetulizana huko, kumbe bado uko uhai unao. Hebu niambie, eti Happy, sasa hivi unipendi tena? Sasa hivi yani unajiweka mbali na mimi?
Unanifanya nahangaika mwanaume, nahangaika natafuta mwanamke kwa jua lilivyokuwa kali. Wakati mwingine unanukia kama mishikaki, lakini utafanyaje? Ndo moyo umeshadondoka tena, eh?
Mpenzi, usisahau mke wako kidogo anikate kichwa. Nilikuwa nalinda uhai wangu. Niliamua kwenda kwa mwanangu, japo mwanangu akanitizame basi kidogo. Unajua, mke wako alinipiga kiasi kwamba niliumia ndani ya kichwa, nikajiona kama vile kichwa kimetoka kikaungana na miguu. Haiwezi kuendelea hivyo. Mpenzi, inabidi unilinde. Ninachojaribu kusema hapa ni kwamba nilitaka nikae mwenyewe, nitulizane, kichwa nikiweke vizuri. Kiukweli nakupenda sana hati, na wakati mwingine hata nikikaa hivi siwezi kukutoa ndani ya mboni la jicho yangu. Lakini sasa nitafanyaje? Mke wako ni bondia, mwache kwanza kama unataka kuwa na mimi happy. Na kuhakikishia nitakutunza, nitakulinda na nitakupenda. Huyo mke wako sio mtu mzuri, anapiga kipigo cha mbwa koko. Ah, jamani.
Yaani ulikuwa hapo kwa mwanao na hata ukunijulisha. Kila wakati napita naliona geti pale, nasema labda nilikongote niingie ndani, lakini naogopa. Happy, ama ulikuwa kwa mwanaume mwenzangu? Si uniambie tu ukweli. Unajua moyo unauma bwana, moyo unahangaika, hasa ukijua tunda lako liko linabanguliwa na mtu mwingine. Eti epi, unajua mazingira tuliyokutana ndo yananifanya mimi kuweza kukuamini sana. Ni kweli mke wangu alifanya makosa kuweza kukupiga na kubaliana na hilo, lakini bado haikufanyi wewe ukaondoka eti usipokee simu siku zote, alafu uje uniambie kwamba eti ulikuwa kwa mwanao unahitaji mapumziko. Ina maana sasa mimi nimekuwa ni mpiga kelele kwako. Unajua namna gani ambavyo Gracious nilivyokupenda. Unajua hata mke wangu namna ambavyo ninavyomzunguka kizungumkuti ili mradi tu nikuone, nikutie katika mboni za macho yangu. Unaelewa hilo kweli?
Ah, Lazizi, sikujua kama unanipenda namna hiyo jamani. Ningalijua unanipenda namna hiyo, basi ningetii amri ya kukubali kufa kwa sababu yako. Mpenzi, nisamehe kwa kufanya moyo wako kuwa na masikitiko makubwa. Haikuwa lengo langu mpenzi. Jamani, kumbe ulinimisi sana. Ah, kumbe unanipenda sana. Jamani Gracious, my love, heartbeat, mboni ya jicho langu, wa ubavu wangu, mume wangu mwenyewe. Nisamehe basi. Umenisamehe mpenzi, na kuhakikishia sitolifanya hilo tena, na wala sitothubutu mimi kukuacha bila kukupa taarifa. Lakini unatakiwa utambue kwamba nakupenda, na wewe ndiyo sukari ya chai yangu. Bila wewe chai haikamiliki kuwa chai mpenzi. Nadhani umenielewa mpenzi. Ah, Lazizi.
Yaani kwa kabusu liko nipatia jamani. Ni nani asiyekupenda wewe? Yaani nakwambia moyo wangu ugaragaze, ukiweza uvute uvute, yaani upeleke popote unapotaka. Nipeleke mputo mputo mama. Yaani ikiwezekana unaweza hata ukapanda huku mgongoni ukaniendesha kama kitoroli na wala hata yaani sitotamani uweze kushuka. Epi wewe ni mrembo na una mapenzi ya hali ya juu. Hey, mwanaume kama mimi jamani, kamoyo kameseleleka, kamefurahi.
Kuna nini kinaendelea hapa? Naweza nikajidai sioni chochote, lakini huyu mwanamke anaonekana ana mpango ambao sio mpango mzuri. Jamani, mbona ananijibu kwa ujasiri namna hiyo? Na nikifanya vurugu, baba atanifukuza, nitashindwa kukamilisha mipango yangu. Huyu mwanamke ni lazima nimng'oe. Paula siwezi kumwacha baba akaweza kutembea na katoto kadogo kama hivi. Nitakuwa nimejikosea mimi. Huyu ni baba yangu, ni lazima nimuokoe, na ikiwezekana basi baba inabidi apotee na mimi nibaki. Najua nitakuwa mmiliki wa hivi vyote, nitatawala. Paula, nitakuwa ni tajiri mkubwa. Nakwambia tena, kina dada Adela watanikoma. Walivyozoea kunitesa ndivyo nitakavyorudisha mateso kama walivyokuwa wananifanyia mimi.